Katika upepo mpya wa siasa za Afrika, Tanzania inategemea kuwapokea wakuu wa nchi mbalimbali katika mkutano wa kimataifa kuhusu matumizi ya nishati safi. Mkutano utakaofanyika Januari 27 mwaka 2025, ambao unatarajiwa kuimarisha ushirikiano wa kikanda na kimataifa katika juhudi za kupambana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi kupitia matumizi ya nishati safi, salama na endelevu. Mmoja wa wakuu wa nchi anayetegemewa kuhudhuria mkutano huo ni huyu mwamba, Rais wa mpito wa Burkina Faso, mwamba aliyeibuka kama mfano wa kizazi kipya cha viongozi wa Afrika, anayesifiwa kwa uthubutu wake na uongozi wa kimapinduzi unaovutia hisia kali ndani na nje ya bara la Afrika. Huyu ni mwamba kabisa, anaitwa Ibrahim Traore, mwamba aliyezaliwa mwaka 1988 huko Banfora, kusini kabisa mwa Burkina Faso. Akiwa kijana mwenye mtizamo chanya na maono makubwa, alijiunga na jeshi la Burkina Faso ambako alibobea katika vita dhidi ya ugaidi. Kipindi hicho, mwamba aliibuka kuwa mmoja wa makamanda hodari katika juhudi za kupambana na makundi ya wanamgambo yaliyokuwa yakihatarisha usalama wa nchi hiyo ya Burkina Faso. Mwamba huyu aliingia madarakani akiwa na umri wa miaka 34 pekee kupitia mapinduzi ya kijeshi yaliyomuondoa rais wa mpito Paul Henri Damiba, mapinduzi yaliyochochewa na hasira ya wananchi kuhusu kushindwa kwa utawala wa awali ulioshindwa kukabiliana na ugaidi uliokuwa ukisambaratisha taifa hilo. Huyu mwamba Ibrahim Traore alivyoingia tu madarakani, kwanza aliweka historia kama rais mwenye umri mdogo zaidi duniani kwa sasa. Utawala wa huyu mwamba umejikita zaidi katika kuimarisha usalama, kurejesha heshima ya taifa la Burkina Faso na kujenga mshikamano wa kitaifa. Na kukumbusha kwamba Ibrahim Traore ndiye rais mdogo kwa sasa duniani aliyeonyesha ukakamavu mkubwa katika kupambana na makundi ya kigaidi, huku akiwekeza nguvu na juhudi nyingi katika kuimarisha mifumo ya kijamii na kiuchumi. Mwamba aliweka wazi misimamo yake ya kutetea uhuru wa Afrika dhidi ya ubepari wa mabeberu wa kigeni wanaoendelea kuinyonya Afrika. Ameongeza wigo wa kushirikiana na mataifa yenye misimamo kama nchi ya Mali, Guinea, ikiwa ni ishara nzuri ya kuitaka Afrika inayojitegemea, ambapo Traore ameonyesha nia ya kushirikiana na mataifa yasiyo ya kawaida yanayopinga utawala wa kibeberu. Na hapa Traore alimpa tano Vladimir Putin, rais wa Urusi anayetajwa kama mwiba wa mataifa korofi kama Marekani. Gumzo la huyu mwamba barani Afrika ni kielelezo tosha kwa vijana kuleta matumaini, kwani Traore ni kiongozi anayethubutu kukabiliana na changamoto za uongozi katika ukweli na uwazi, ambapo ujio wake nchini Tanzania unaleta mvuto wa kipekee kwa diplomasia na huenda akakutana na kufanya mazungumzo na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ibrahim Traore katika ulimwengu huu wenye mabadiliko kila kukicha, ameionyesha dunia kwamba Afrika inaweza kusimama yenyewe na kujitegemea pamoja na kujijengea mustakabali wa matumaini. Na hapa wengi tunatamani kuona taifa la Tanzania na taifa la Burkina Faso kwa pamoja yakiimarisha kwanza ushirikiano wa kijeshi, yaani kubadilishana uzoefu kuhusu vita dhidi ya ugaidi ili kuimarisha usalama wa mataifa haya. Lakini pili ni kuimarisha ushirikiano katika maendeleo ya vijana, na hapa mataifa haya yajadili mbinu za kuwahusisha vijana katika uongozi na maendeleo ya bara la Afrika. Na mtazamo wangu wa mwisho ni kuimarisha ushirikiano wa Afrika, ambapo mataifa haya yakuze mshikamano wa bara katika masuala ya kiuchumi na siasa za kimataifa. Nini mtazamo wako juu ya ujio wa rais wa mpito wa Burkina Faso nchini Tanzania, Captain Ibrahim Traore, ambaye anatajwa kama mmoja wa viongozi wakuu wa nchi watakaowasili nchini kwa ajili ya kushiriki mkutano wa kimataifa unaohusisha matumizi ya nishati safi? Mimi naitwa Paul Nenetwa, nimekuandalia na kukusimulia hiki kuhusu Captain Ibrahim Traore, rais wa mpito wa taifa la Burkina Faso.